Na sisi tunaamini kwamba hii dunia ni sehemu salama kwa kila mtu na imedesainiwa kwa sote.
Yes.
Ni mifumo tu ambayo ilikuwepo tangu zamani ndio bado haijabadilika.
Yeah.
Kwa hiyo jamani, wanaoniangalia, tuendelee kusupport kazi za watu wenye ulemavu.
Okay. Na unasaidiaje wale wazazi wenye watoto wa namna hiyo, lakini pia watoto wenyewe wakiwa wanakuwa, unawasaidiaje kuepukana na situation kama ya kwa mfano, huwezi kuepukana na situation kama ya kuwa bullied au kuambiwa wewe uko hivi.
Yes.
Unamsaidiaje yeye kwenye mindset yake aipokee in a positive way, aendelee kufanya kazi?
Kwanza habari njema ni kwamba sasa hivi nchi yetu ya Tanzania imeanza mchakato wa kuangalia namna ya kumsupport caregiver, mtu ambaye analea mtoto mwenye ulemavu. Hawa watu bwana ndio wanatengeneza kina Chef Zeni.
Yes.
Hawa watu wakiwa mindset zao zimeharibiwa, hakuna mtu mwenye ulemavu atajikubali. Na sisi kwenye taasisi yetu ya Imarisha Jamii tayari tumeanza na kundi la wamama ambao wanalea watoto wenye disability, ile severe disability kabisa, ambao hawawezi kufanya kitu chochote.
Okay.
Wale wamama wengi wameacha kazi, wengi biashara zao hazinunuliwi kwa sababu tu mtoto ana changamoto ya ulemavu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kwanza, wale wana changamoto ya kwanza ya kupitia mental health issues, yaani wanakuwa attacked sana kuliko mtoto wake, lakini wana shida ya kujikubali wao wenyewe pia.
Yes.
Kuna wakati kuna mzazi aliwahi kuniambia mimi, natamani hata kujiua na kumuua huyu mtoto, naona yeye ndo chanzo cha nuksi kwenye maisha yangu. Katika hilo binadamu ni kawaida kusema hivyo, yaani yule ni binadamu, mimi namuelewa na naenda kwenye positive way.
Yeah.
Amekosa msaada.
Yeah.
Unajua unazaa mtoto, unashika ujauzito kwanza, unafanya photoshoot, unategemea unazaa mtoto ambaye yuko vizuri.
Yeah.
Unajifungua, unapata mtoto mwenye hiyo shida, hujui uende wapi, hujui ni nani.
Yeah.
Kwa sisi huwa tuna zile tunaita siku zetu za day out, yaani huwa tunatoa kabisa na wamama na watu wenye disability, tunakaa sehemu, tunakula, tunaongea, tunafundishana kwamba mwisho wa siku lazima tuishi.
Tafanyaje ndio maisha inabidi yaendelee.
Yaani maisha lazima yaendelee, alafu hii dunia haiwezi kusimama kwa sababu wewe una disability au una mtoto mwenye ulemavu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunasaidiana kwenye masuala hayo, lakini na empowerment tunawafanyia sana. Ila sasa hivi tunachokifanya kingine pia tunawaconnect. Yaani instead ya mama ukae nyumbani kulea mtoto, kuna wakati mimi labda napata mialiko, unaalikwa huku, unaitwa huku, unawachukua, twendeni mkaone watu wengine wanaishije. Tunapata pia nafasi za kukutana na watu ambao wana watoto wenye disability na wameweza kujikwamua kiuchumi. Na kama nilivyokuambia, serikali imeanza mchakato. Mimi nimeshiriki kwenye masuala ya research ya caregiver nchini Tanzania.
Yeah.
Bado sera haijawekwa, lakini at least jicho limeshaanza kuwaona.
Yeah.
Kwa hii ni good start kwa sisi.
Okay. So tunarudi kidogo kwenye upande wa chakula. Ni kiungo gani ambacho wewe ukikosa jikoni au unapenda sana kukiweka kwenye chakula? Either ni chakula kama wali, ugali au mboga?
Garlic.
Garlic. Kwa hiyo bila garlic hupiki.
Haya, yani mimi napenda sana kitunguu saumu.
Of course, kinaleta ladha, unakisikia, ukisikia kwenye nyama unakisikia vizuri. So mtazamaji wangu, nataka kwanza niwape review ya chakula. So mihogo na nyama kwanza ni healthy, naisikia haina vitu vingi, haina mambo mengi, lakini pia it's easy to eat ukiwa na juice, ukiwa na maji. Lakini pia ukiwa umefika nyumbani kama ni bachelor au umefika nyumbani umechoka, unataka upikie familia, unataka kupika chakula cha kutumia muda mrefu, hichi ni chakula kimoja hapo ambacho unaweza ukapika kwa sababu unachemsha mihogo na chumvi and then unaandaa hii michanganyo veggies pembeni ambayo ni veggies mbili tu.
Veggies.
Vitunguu vyako viwili vitatu au hoho yako hii ya nyekundu, alafu kuna marinate kuku wako na mkanga, then unaweka mezani mnakula nyumbani. So kitu chochote cha kumalizia mwishoni kabisa, kama una jambo la kuwashauri watu au kuwaambia watu, kwa sababu pia na organization inahitaji watu, inahitaji kusikika, ionekane ili watu wengi wajitokeze kuelimishwa, lakini pia kusaidia.
Kwanza kabisa ni wakaribishe watu katika ofisi zetu za Imarisha Jamii Tanzania. Tunapatikana Magomeni, lakini sisi peke yetu kama Imarisha Jamii hatuwezi kufikia kundi kubwa la watu wenye ulemavu.
Yes.
Sasa hivi demand ni kubwa, kwa hiyo ni waombe tu Watanzania ambao wanatuangalia, wanaweza wakatusupport kwa kutuchangia, kwa sababu sisi tunaamini kwamba watu wema bado wapo.
Yes.
Na moja ya changamoto zingine ni vifaa. Kwa mfano tuna hizi za skills, vifaa vya skills ambazo za kushona, tunahitaji cherehani, tunahitaji majiko special. Watu wenye disability hawawezi kupikia kwenye majiko marefu, kwa hiyo tunahitaji vitu ambavyo vitatufanya sisi tufanye hizi kazi kwa urahisi.
Yes. Yeah.
Lakini kwa mtu mwenye ulemavu ambaye ananiangalia, nimwambie tu hauko peke yako, na usije kuruhusu ukatambulika kwa ulemavu wako. Tambulika kwa professional yako. Sasa hivi tuna madaktari, tuna viongozi, tuna kila kitu. Enjoy your life. Huku kutembea ni mbinguni, achana nako.
Yes.
Basi mtazamaji wetu, kama unavyoona tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na leo tulipika miogo pamoja na kuku, ambayo miogo kila saa unasahau jina.
Yuka.
Yuka, yeah, tumepika yuka huko. Umesema hivi ni chakula cha wa Latino, yes.
Walatino.
So kama unajisikia kula dish tofauti na unavyokula nyumbani Tanzania, unaweza ukapika hii dish. Lakini pia dish nyingine ambazo zimepita, unaweza ukaingia YouTube pale, ukaandika ST Bongo na ukaangalia vipindi vyote ambavyo vimepita na ambavyo vinaruka kupitia ST Bongo YouTube. Lakini pia Instagram unaweza ukaandika ST Bongo. Nenda kwenye comment section pale tuambie hii recipe umeijaribu, umeionaje, au kama kuna recipe nyingine ambayo umeipenda, utatuandikia pale, au kama una recipe ambayo ungependa uione au kuna chef ambaye ungependa umuone next time akiwa hapa jikoni hapa kwetu. Lakini pia usisahau tunaruka live kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo Channel namba 161 antena na 401 dish. Bila kusahau, ningependa kutoa shukrani zangu dhati kwa production team ambayo inafanya mchakato mzima mpaka umeanza mpaka umeisha. Lakini it's your girl Milton ambaye uko naye hapa, andika Milton_Paul, unaniona pale Instagram, and then utaniambia kama kuna kitu ambacho ungependa kukiona next time. So we love you until next time, bye. Niko na dada yangu hapa, lakini hujatuambia, hujamalizia kwamba je, nikitaka kutafuta Instagram nakutafutaje au namba za simu directly?
Okay. Instagram natumia chef_zeni na Instagram ya taasisi inaitwa Imarisha Jamii Tanzania.
Okay.
Namba zetu za simu ni 0683 463 920.
Okay.
Hiyo kwa ushauri, kutufikia sisi, hiyo ndo namba yetu ambayo tunatumia.
Basi ningependa kushukuru sana kwa kuchukua muda wako na kutupikia leo na kutupa mafunzo mbalimbali.
Asante sana.
Tunawapenda sana till next Friday. Bye. Bye bye.
Twende jikoni. Twende jikoni.